Mambo ya Ndani ametoa release, taarifa kwa vyombo vya habari akionya viongozi wa dini, hasa hizo taasisi zinazojihusisha na masuala ya kisiasa. Si vibaya usije kuondoka hapa tukakuachia hivi tukasikia kauli ya Chama cha Mapinduzi. Huku sio kuwafunga midomo, maana wakihitajika wanaambiwa sasa, jamani, tusaidieni kuongea na waumini, waambieni, maana nyie pengine mtasikilizwa kwa sauti hii. Sasa wakiongea tena mnaambiwa kwa nini mnaongea? Nini kauli yako?
Kwa sababu ni viongozi wa dini, mimi nimefunzwa neno moja kwenye dini, uwe mwaminifu hata kufa, nami nitakupa taji ya uzima. Na uaminifu mmoja mimi nitasema ukweli. Hakuna mtu amezuiliwa kuongea kwenye nchi ya Tanzania. Hakuna mtu ametishwa kwa kusema ukweli katika nchi ya Tanzania, na hasa katika uongozi wa awamu ya tano wa ndugu yetu John Pombe Joseph Magufuli. Mimi nachoweza kusema kuna misemo mitatu. Mmoja unasema usihukumu hujafanya uchunguzi, huna haki ya kuongea hujafanya utafiti, na mwisho huna takwimu huwezi kujenga hoja. Anayesema mtu kazuiliwa kuzungumza uhuru wake wa maoni, nadhani atakuwa na tatizo jingine. Kinacho ambacho nakifahamu ni kwamba kuzungumza lugha ya matusi kwa mujibu wa katiba yetu na sheria zetu ni makosa.
Lakini Askofu Kakobe na hata Shoo wa Zanzibar hawakuzungumza matusi.
Ndio. Hapana, nazungumzia hawa ambao huenda wanaonekana wanachukuliwa hatua, ni watu ambao tena si watu wa kawaida, hawa ni wahalifu. Lakini mtu anasimama anaweka mawazo yake hadharani, hakuna mtu hata mmoja ambaye anachukuliwa hatua kwa kusema ukweli.
Tamko la katibu mkuu linakuja wakati ambao tayari Kakobe na Shoo wameshaonyesha hisia zao wazi wazi, na hata askofu wa Kagera.
Ndio.
Hii unataka kusema hawafungwi, wako wazi kuzungumza.
Wako wazi kusema chochote kwa mujibu wa katiba yetu ya nchi na sheria za nchi. Na nitasema neno moja dogo, kitu ambacho mimi natoa pia rai, nitakapokaa vizuri nitafafanua vizuri mambo haya, lakini jambo moja nataka kusema, ukiwa kiongozi yoyote yule, kauli jambo la msingi, kwa sababu una watu wanakufuata. Unaposema rais wetu mfano hashauriki, mimi nimemfahamu Rais Magufuli hajawa rais wa nchi hii. Nimemfahamu waziri wa ujenzi anatafuta kugombea CCM, akapewa dhamana kwenye kampeni, amekuwa kiongozi wangu kwenye serikali na sasa ni kiongozi wangu kwenye chama, ni kiongozi wetu wa nchi. Kama kuna mtu mmoja namfahamu ni msikivu, anasikiliza ushauri, mnapokaa kwenye vikao anaacha wajumbe waseme, kisha yeye atasikiliza hoja na kwenda na ile ambayo wajumbe wanataka, ni Magufuli. Sasa mtu unapokwenda kutoa kauli ya kumaliza mjadala kwamba huyu hasikilizi ushauri, tenda haki, uwe mwaminifu hata kufa. Mungu wetu wa mbinguni atakupa taji ya uzima. Viongozi wetu wa dini ni watu wanamhudumia Mungu na watu wake. Kauli kamilishi isiyokuwa na ushahidi ni kitu kibaya. Halafu ukisema huyu mbona amekamatwa, alisema mabaya, amekamatwa kwa sababu mhalifu, anatuhumiwa kwa uhalifu, katoa lugha ya kichochezi. Tanzania, Marekani mpaka Uchina, ukitoa lugha ya uchochezi ni kosa la jinai, na anayekushitaki sio rais. Kuna mujibu wa sheria unafuata, ni jamhuri na kushitaki. Na hata leo hii nitaka kusema, ukitukanwa wewe hadharani, mtandaoni, wala wewe ushitaki, Jamhuri ya Muungano wa Tanzania itasimamia maslahi yako na haki yako na kumchukulia hatua yule.
Asante sana. Ni Humphrey Polepole, katibu wa itikadi na uenezi wa Chama cha Mapinduzi, kwa kishiriki nasi hapa kwenye taarifa.